Kitabu cha Ufunuo sura 2 mstari wake wa 10, na pia tutasoma Esther sura 6 mstari wa kwanza mpaka 7. Biblia inasema hivi. Tusome katika jina la Yesu. Usiogope maneno yote ambayo yatakupata. Tazama, Shetani atatupa wengine wenu katika kifungo ili mjaribiwe baada ya siku 10. Uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji la uzima. Yeye aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho anaambia makanisa. Esther 6:1. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha ukumbusho, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai amewachongea Bigitani na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katikati yao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero ama kumuua. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa waliohudumu wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua la nje la mlango, aseme ili amtundike Mordekai juu ya mti uliowekwa tayari. Mfalme akatuma watu, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia Hamani, nini yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu anaweza akamtendea? Hamani akasema moyoni mwake, nani ambaye mfalme atapenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu aletewe taji, aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuivaa, farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye amewekwa taji kichwani pa mfalme, taji ya kifalme kichwani pake. Na haya mavazi na yule farasi akabidhiwe mikononi mwa mmoja wa maakida wa mfalme aliye mastahiki, ili makusudi yamvike yule ambaye mfalme anampenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya kupanda farasi kwa njia kuu ya mji, na kupiga mbinu juu yake kusema, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule mfalme anamheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo Mordekai Myahudi aliyeketi mlango pa mfalme, lisipunguke neno lolote katika yote uliyoyasema. Amen. Tunaweza kuikaa. Mtu mmoja aseme amen. Narudilia kusema mtu mmoja aseme amen. Ukitaka unaweza kusema zaidi ya pale. Mtu mmoja aseme amen. Bado sauti yako haijafika mwisho. Mtu mmoja aseme amen. Yule anayeshukuru Mungu kwa ajili ya uzima aweke makofi kwa ajili ya ile pumzi Bwana anampatia. Haleluya. Yule atakayeshinda atavikwa taji ya uzima. Mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya umilele. Wewe na mimi uliumbwa kwa ajili ya umilele. Mpagani au Mkristo waliumbwa kwa ajili ya umilele. Wamoja watapata uzima wa milele, wengine watapata mauti ya milele. Kuna wakati unaweza ingia kanisani na usibadilike. Hautaki, kwa sababu mabadiliko ni kutaka. Mhubiri hawezi kubadilisha. Kubadilika kusema naiacha hii njia mbaya ni maamuzi yako peke yako. Ndio maana kwa habari za kwenda mbingu haiko habari za kusukumana.
Anasema Yesu, anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiamini atahukumiwa. Maanake ni jambo la kutaka. Kuacha pombe ni kutaka, kuacha ukahaba ni kutaka, kuacha uwizi ni kutaka, kutoka mwa ile maisha uko ndani ya kulombalomba ni kutaka. Kuko tofauti ya kusema na kutaka. Kila kutaka itakusukuma ufanye sacrifice fulani ili maisha yako ipate kubadilika. Kuna vitu unaweza sema mkinywa, lakini hauko tayari kuviacha. Kwa hiyo watu ambao maisha yao ilibadilika ni watu waliokamata maamuzi ya kuwaumiza kwa wakati kidogo tu ili wapate furaha kwa siku za kutosha. Kwa hiyo wale watakaoshinda watavikwa taji la uzima. Mtu mmoja aseme amen. Taji ya uzima ni kitu ambacho kinakufanya utaishi milele na milele. Na ile taji haiwekewe kwa kila mtu, inawekewa kwa yule ambaye atakayeshinda. Maisha ya Ukristo ni vita. Maisha ya Ukristo ni mapambano. Maisha ya Ukristo ni kupanda milima usiku na mchana mpaka siku ushinde, uvikwe taji la uzima, ndiko usiku utasema nimeokoka. Ni vigumu kukuamini zaidi. Na unaweza kuikiri ushindi na ungali duniani. Mtoto mwenye aliweza diploma anatokaka tu masomo, sawa nafika nje resultats zinapatikana, njo siku anayuaka kama alishaweza. Juu kunafika ka resultat avant gouvernement iproclame, batu wanajuaka ma réponse. Na mwenye alikosa naye anayuaka, na iko na nguo asingizie réseau ya Vodacom alisha. Sai kama parapande naweza lia, mwenye anaweza enda mbinguni mroho anayua. Anayua, unayua tu mitihani yako, na mwenye hawezi enda mroho anayua. Parce ni mambo ya mtu mwenyewe. Mtu mmoja aseme amen. Sikia fasi roho amenipeleka. Mbingu kuna vitabu vitatu vikubwa. Kitabu cha kwanza ni kile cha uzima. Mtu mmoja aseme uzima. Hapa ndiko majina ya watakatifu imeandikwa. Hata kama jina yako haiko mguvernema, hata kama haiko mjamaa, hata kama haiko kumeri juu ya mariage, lakini ukiwa umeokoka, jina limeandikwa mkitabu ya uzima. Na jina likiandikwa mkitabu ya uzima, hakuna awezaye kuifuta. Mitume wanafanya miujiza, wanafurahi. Yesu anaambia mitume, furaha yenu isiwe kwa sababu ya miujiza. Msifurahi kwa sababu pepo ziliwatii. Mfurahi kwa sababu jina zimeandikwa ndani ya kitabu cha uzima. Kwani Yesu alijua hata mkiifanya miujiza na jina ziandikwe, mtaambiwa ondokeni, maana sikuwajua. Maswali ya Mkristo ni kujiuliza, je, jina langu lingali mkitabu ya uzima au limewekwa mahali fulani? Sikulitosha mimba, jina ikatoka mkitabu ya uzima. Sikulijitega maisha ya zambi, jina ikatoka mkitabu ya uzima. Na unaweza kuwa mliste ya kanisa, lakini mkitabu ya uzima hauko. Na jina zitakazoitwa haiko jina zinazoingia mliste ya kanisa, lakini jina zilizo katika kitabu cha uzima. Ndio maandiko nasema siku za mwisho Mungu ataita kila jina. Kitabu cha pili ni kitabu cha mauti au cha hukumu.
Kila tendo mbaya unayoifanya, hata ile watu hawakuona, Mungu anaiandika. Na kadiri unaendelea kuizingatia, hautaki kuiacha, jina inabaki. Watu wanaweza kusifu, watu wanapiga mikono kwa ajili yako, lakini iko fasi, jina iko na inasubiri ili kwamba ikuhukumu. Maneno ambayo mke wako ajue, mume wako ajue, inaandikwa mkitabu cha hukumu. Na ile inanipa wasiwasi sana. Kuna saa unaweza kuwa unafurahi, lakini ujiulize, jina yangu iko wapi? Je, kwa kitabu cha uzima au kwa kitabu cha hukumu? Kitabu cha tatu ni kitabu cha ukumbusho wa matendo mema. Hapa ndio nitagusa ili Roho Mtakatifu atuongeleshe kiundani zaidi. Kila tendo njema unayoifanya inaandikwa. Yawezekana uliyemtendea mema asiirudishe, lakini Mungu aliye juu hawezi akasahau mema. Na hii nimesema mara, ukiitegemea sana kurudishiwa mema mahali ulipanda mema, utavunjika. Yule uliyemtendea mema mara mingi hairudishe, kwa maana hana uwezo wa kuirudisha. Akiirudisha tarudisha vile ulimtendeaka, lakini Mungu akirudisha ni mara saba zaidi jinsi ulimtendeaka. Ndio maandiko nasema msichoke na kutenda mema. Haleluya. Unafagia kanisa, unatoa sadaka, unasaidia mayatima na wajane, unahudumia kazi ya Mungu. Usiwaze unafurahisha mchungaji, usiwaze unaweka mchungaji. Kuna fasi jina inaandikwa, na hii ndio inaitwa kitabu cha ukumbusho. Manake Mungu atakapokuona katika matatizo, unaomba, hautamwambia Mungu nitendee, hautamwambia Mungu niponye, utaambia Mungu kumbuka nilivyotembea mbele zako. Ndipo atafungua kitabu cha ukumbusho na ataona matendo yako. Kuna watu saizi ni maskini, unamwona hana viato, lakini ni juu kitabu hayafunguka. Siku Mungu atafungula kitabu chake, ndipo maisha yake itabadilika. Kama wewe unanunua nyumba, usimcheke mwenye anunua, ingali chapitre yako. Labda siku Mungu atafikia chapitre yake, utaponya magonjwa yenye haiwezi pona ndani yako, kwa maana Mungu ye peke sasa amekukumbuka. Na swali yangu ni hii, uko mkitabu cha uzima, kitabu cha hukumu au cha ukumbusho? Niulizie ndugu yako vile, cha uzima, cha hukumu au? Mtu mmoja aseme amen. Ziko faida za kukaa ndani ya kitabu cha ukumbusho. Faida ziko sana. Faida kubwa ya kwanza nitaifundisha leo, nimeiongelea zamani kidogo. Tukikaa katika maandiko, nilisema tutavuta maandiko. Ni pointi uandike mkichwa, utaielewa nyuma. Tukikaa katika maandiko tutavuta maandiko. Tutavuta. Ile ni kitu ya kwanza uandike. Pointi kubwa ya mzuri zaidi, tukikaa mkitabu cha ukumbusho wakati wa shida, hatuombe sana, tunamkumbusha tu. Hautakiwe kujifunza kuogelea wakati wa zoruba. Unatakiwa kujifunza kuogelea kabla zoruba haijatokea. Hauwezi kutengeneza silaha kubwa kubwa za vita wakati wa vita, zinatengenezwa wakati wa amani. Watu walioshinda majaribu Ni watu walioanza kuomba sana kabla jaribu haijatokea. Kuna siku utakuwa lagoni mkitanda, kuna siku utakuwa muurgence, wala utakuwa mshida fulani na hautaomba tena, lakini ukimkumbusha Bwana anaangalia matendo yako na anakusaidia. Faida ya tatu ni hii: tukiwekwa ndani ya kitabu cha ukumbusho, makusudi mabaya ya maadui haiwezi timia kwa ajili yetu. Unajua kuna watu wengine ambao hawawaze mengine isipokuwa kusikia habari mbaya yako. Wanakosa usingizi wa kusikia ulifanikiwa. Sasa wanakusudia mabaya kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu hawezi kubali makusudi yao itimilike kama umewekwa mkitabu cha ukumbusho. Faida ya nne ni kwamba nikiwekwa ndani ya kitabu cha ukumbusho, Mungu hataishia kwangu, lakini generation, vizazi vyangu vyote Mungu atavikumbuka kwa sababu mimi niko mkitabu cha ukumbusho. Kuna matendo unafanyaka, Mungu hataishia kwako, atafuata watoto wako na wajukuu wako, na mpaka utakwenda kusikia katika uzee una raha, kwa maana Mungu aliangalia nini ulifanya ndani ya kitabu cha ukumbusho. Usizarau mtu kwa sababu unamuona leo, haujui parkuru yake na Mungu alishakafanya kitu gani. Mtu mmoja aseme amen. Pesa zenye unakula na zenye unaweka mkazi ya Mungu haziko sawa sawa. Niliponyoka jumakati moja, nilikuwa Bukavu. Mtumishi wa Mungu anayua Reverend Josephat, na tunafikiri tulikuwa na. Kuna mtu alikia kunipropose, akasema wanataka kunipatia financement, na ile financement itatusaidia tu na kanisa kubwa. Nikauliza ni ngapi ile financement? Wakanambia 1,200,000 dollars. Nikasikia 1,200,000 dollars, nikasema Mungu ananikumbuka. Na nikauliza wale wa ndugu wako wapi? Akasema wako Marekani, na wanataka contact zako zote wazipate ili kwamba wasapoti kazi ya Mungu na mtumike nao pamoja. Nikauliza doctrine yao iko namna gani? Wakanambia kwao Yesu si Mungu, hawamwamini Yesu, wanahubiri Mungu lakini hawajue mambo ya Yesu. Nilipoingia musite yao ya internet, ni ba sataniste, ni ba PD, biko na 1,200,000 dollars. Nikamwambia jamaa, potelea mbali na hizi pesa. Kuna mwana nilikuwa naye pastor akanambia huko yuma tungizikula kwanza. Nikamwambia potelea mbali na hizi pesa. Angalia hii ushuhuda ni ya nguvu, haiko mzaa. Mimi na kunyie huko matakia niambia nyuma nimpatie receipt. Kuko mwatanambia hivi. Potelea mbali. Oh, uko maskini. Nikamwambia heri niwe maskini lakini nisiangushe Yesu. Munginishtuka. Mimi nakuya hapa, mimi naanza baambia tulishanunua huku kote na kule na nisha changer jina. Mungishtuka. Na kutembea nilishabadilisha. Nilikatala fedha chafu kwa ajili ya jina la Yesu. Kwa hiyo ni dalili ya kutabiri kwamba niko tajiri. Ile ni dalili. Usiadimire kila mtu unaona iko na pesa, haujui zinatoka wapi. 1,200,000 dollars na sina hata 10,000 dollars. Nilikatala. Kwa ajili ya kuikatala jina limewekwa. Hii siishuhudie kwa kusema tu. Anaijua mtumishi wa Mungu. Na wakukuja mara moja wala mara pili. Iliivuka. Na maisha bado ingali chini sana. Kanisa inaposhindwa kusapoti watumishi wa Mungu, shetani iko tayari kuwasapoti ili wamalize. Na maneno yenye mtu anasemaka ndio inampataka. Nilisema ndamaliza huduma, hakuna siku ndachanga Mungu na uchawi. Heri nife maskini. Heri dunia itukane mambo yenye siwezi fanya, Lakini nimalize vizuri. Kwani shetani aitiki akatale, mimi siko maskini na wewe hauko maskini. Hatutakufaka, mimi sitakufaka, siko millionaire. Hapana millionaire wa mafuraha wala wa mashele. No, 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 no. Millionaire wa maero, dollar, ile ndio imani yangu. Ukikatala ofre ya shetani, ya Mungu itafika. Je, kuna mambo ulishakakatala juu ya Mungu tangu naokoka ili uandikwe mkitabu cha ukumbusho? Ishakufikia? Imenifikia. Kuna kitu kinaitwa fedha chafu, l'argent sale. Tutaendelea kuteseka kidogo, kwani kesho tutacheka tu. Mungu haiko mzalimu. Niko nawaona polepole, mtapanda polepole, mtapanda polepole. Polepole tu mtaona maisha iko nabadilika polepole, lakini muwe waaminifu mpaka kufa. Mtu mmoja anaitwa Mordekai, alikuwa binamu ya Esther. Kitu cha kwanza alikuwa mtu alikuwa na maisha ya maombi. Mordekai alikuwa mtu alikuwa na maisha ya maombi. Hakuwa mtu wa kuomba kwa ajili ya shida, kwa ajili ya ndoto, lakini alikuwa na maisha ya maombi. Jambo la pili, Mordekai alikuwa na roho mzuri au roho mkubwa. Sababu gani? Sababu ya kwanza, alikubali kuweka Esther na kumkomalisha nyumbani kwake na mpaka akafika kipindi ya kuoesha Esther. Unajua mtu mwenye anaweza weka mtu mwenye hakuzalaka iko na roho mzuri. Sisi wengine hatukufanikiwa kuona wazazi waliotuzaa, lakini tuliwekwa na wazazi wa familia. Na yule mzazi aliyeniweka ana roho mzuri kuliko hata aliyekuzaa. Kwa maana aliyekuzaa anaweza kuweka kwa sababu wewe ni mtoto wake. Lakini yule ambaye hakukuzaa akikuweka ana roho mzuri. Tuliona wengine walizaa watoto na wakawatupa. Kwa hiyo usisarau sana mtu aliyekusaidia maisha, hata kama alikuwa mdhaifu fulani. Ile kipindi alifanya kwa ajili yako lazima kuikumbuka. Mordekai alikuwa mtu alikuwa na moyo mzuri. Binadamu ni watu ambao wanasahau sahau kwa sababu hawana mafundisho. Jambo la tatu, Mordekai ni mtu hangiunga shauri ya kuharibisha mwingine. Angitrai. Mnafanya shauri ya kudetruire. Unajua watu wanaofanya shauri waharibishe mwingine ni watu wa aina gani? Wanapongea vikundi wanacheka, ukifika wananyamaza. Fanya shauri ya kuvunja ndoa ya fulani. Fanya shauri ya kuharibisha kazi ya fulani. Fanya shauri ya kuharibu huduma ya fulani. Fanya shauri ya kutosha mimba. Na watu wanaofanya shauri mbaya mara mingi na warudilie. Mara mingi na warudilie. Sa Mordekai hakuwa wa aina hii. Mkimweka murenyo yenu juu ya kufanya mabaya atatrai. Ndivyo alivyokuwa. Angalisho na mtu ambaye anafanya dakika 30 anakuelezea habari za mtu fulani. Zako atazieleza sana. Na ukiendelea kufanya naye shauri, kesho atafanya shauri kwa ajili yako. Na ni pale Mungu anasema ole kwa mtu anayeshiriki baraza la wenye mzaha. Kuna watu ambao unakaa nao hawakuongezei kitu isipokuwa stress kesho. Na ni shida. Jambo la nne, Mordekai alikuwa na sense ya responsabilité ndani yake. Haiko tu responsable wa famille, lakini ukisoma Biblia alikuwa responsable wa taifa. Hakuwa nabii, hakuwa apotre wala patriarche, alikuwa mtu, lakini jukumu. Kuna makosa anaweza taka kufanya, lakini unapoona mzigo iliyo mbele yako, unaona hautafanya hii makosa. Na unapotaka kumtendea mtu mabaya, kumwangamiza mtu, angalia mzigo iko nyuma yake. Ukimfanya mbaya, ile mzigo itakuwa namna gani? Sasa usikie maisha ya Mordekai. Mtu wa hivi aliishi madeception. Salimu ndugu yako, mwambie ukiwa na roho ya kutenda mema, ukuwe na roho ya kuumia pia. Mwambie vile. Watenda mema wote Wanajaa vidonda. Kiwaangalia roho yao inatosha damu kwa ajili ya mema. Anaweza itika bakie maskini kwa ajili ya mtu, na yule mtu anamuita pumbafu kesho, kwa sababu ni matokeo ya kutenda mema. Unapokuwa mtu wa mema, kuwa na ingine roho ya kutosha damu. Mordekai anaoesha Esther, anapata ikulu. Esther hakuolewa na gavana, anaolewa na mfalme. Tena mfalme gani? Mfalme mwenye alikuwa na occupé 127 region. Pays yake ilianzia Asie mpaka Afrika. Alianza ende mpaka Ethiopia. Yeye ndio aliitawala. Na mtu wa kwanza mwenye angelikuwa recompense, mtu wa kwanza mwenye angetendewa mema ilikuwa Mordekai. Lakini jambo la ajabu, Esther akaweka Mordekai zamu wa mlango. Kile kitu kinanishangaza. Zamu wa mlango. Imenishinda juzi, wanaleta kaka security kunyumba, kae kunyumba. Siku ya kwanza analala kunyumba nje, mimi nalala mnyumba ndani. Sikupata usingizi. Nikaamka nikamwambia, ndugu, unabakia unafanya nini pale? Asisi njoo kazi yangu. Nikamwambia toka kwanza ukiwa kuveranda tuongee kidogo. Sikulala. Najiuliza, aye mimi naweza sinzia? Mwenzetu abakie nje mtu. Nasinzia. Kesho nikamwambia mambo inaishia pale, ndakupatia tu pesa hii vitu ya kukia tena kulala. Uko na kiasi hata mchana. Usiku mzima mtu yuko nje. Mvule nimpige ni yake. Ile roho mimi sina nayo. Akanambia ni kazi yake. Kama kazi ya hivi kwangu hapana. Mtanichunga ni Mungu. Sasa Esther alikuwa aleze. Analala mumatela. Lakini mwenye alimuwekaka zamu wa mlango. Unashidai kuinuliwa, lakini kizazi cha ule mama mwenye alikuwekaka, uzao wako, baba yako, ulimtendea nini kama wema? Alibakia illettré juu usome. Alikosa pratico peut-être juu mkule maragi mnyumba. Sasa unapoinuliwa unasema huyu mama simuone, sitaki nimuone hapa, ni mlozi. Zamu wa mlango. Mordekai akaikala pale. Hakukuwa na kazi ingine, haiko waziri, haiko gavana, haiko hata shefu wa wazamu. Zamu. Anaikala iko nasema mro. Huyu Esther anakuwaka na akili au akwake na akili? Zamu. Mwanadamu hawezi arudishe mema. Kuna mtu anaweza akakusahau kwa sekunde hii. Umemtendea kila kema, lakini kwa ajili ya neno moja anasahau. Na ni mtu mbaya sana yule anayerudisha mabaya kwa mema. Laana yake haina mipaka. Wakaikala pale kumlango, Tereshi na Bigitani wakafanya shauri ya kuua mfalme. Wakajua Mordekai naye aingie mshauri juu ile jamaa imfanyia kitu. Wakajua hasira iko ndani yake. Unaonaje tumuue? Akasema sawa. Mordekai akaenda akasema, mimi Mwebrania siwezi kuona wana destroy, wanaharibisha mtu na niko naona. Akaenda akamwambia mfalme, wale wenzangu wawili makusudi yao wakuangamize. Bakafanya maanketi, wakaona ilikuwa kweli, wakaua Bigitani, wakaua Tereshi. Kwa hiyo Mordekai akaponyesha mfalme. Jambo la ajabu, mfalme kuliko amuinue Mordekai, naye akamwacha kumulango. Uponyeshe hata komanda wa basoda unamponyesha, hata kosa zawadi ya kupa. Lakini Mordekai akabaki kumlango. Sasa akaanza kujiuliza, na mwanaume na mwanamke mubichwa muko ile bilulu ya mkichwa mkeke, au kitu gani? Ukisoma Biblia yako vizuri, asubuhi ikienea anakia tena kwa mlango anaikaa. Hakuacha kazi. Kesho yake inaenea, iko tena kwa mlango anaikaa. Kwa mlango kulikuwa mepri. Wakubwa wakifika lazima wainamiwe. Wakaona Hamani iko anachomoka. Hamani anakuja, watu wote wanasarenda, wanapiga magoti mbele ya Hamani. Mordekai akasema hata nikuwe esclave siwezi. Anastahili kuabudiwa ni Mungu peke yake tu. Hata wanionee hivi sita piga magoti. Hamani akamwambia, we wenzako wanapiga magoti, wewe unakataa. Akamwambia sisi kwetu hairuhusiwe kuabudu mwanadamu. Bien-aimé dans le Seigneur, malgré situation yenye uko unapitia iko difficile, isitume unaacha Mungu mpaka unakuwa esclave ya mwanadamu. Mtu mwenye Mungu atainua ni mtu mwenye hata kama watu wanadharau maisha yake, lakini yeye ajidharau, bado yuko na jiheshimu. Mtu asikutrete esclave juu anayua hauna baba, hauna mama, hauyasomaka, ulisazalia kwenu, hawezi olewa tena. Asikuone esclave. Valere yako mwenyewe uko nao ni Mungu peke yake. Kwa hiyo Mordekai alijua vizuri, siwezi piga magoti, kile kitakuwa kikue. Hamani akamwambia sawa, mimi naenda, siku chache nakupa hivi, ulikatala piga magoti hapo, utaipigia msanduku, utaona. Hamani akaandika barua, akaambia mfalme, kuna mtu alikataa kuniheshimu, sikuombe zawadi ingine isipokuwa kuniruhusu nimtundiki. Kuna watu wa roho mbaya, kuua mwingine itamupa nini? Ikosa kale kabinti kale walikauliza, hivi unacheza mzuri kwa hii sikukuu ya Herode, wakupe nini? Kakakosa jibu. Mamake akasema mlombe kichwa ya Yohana. Abakuitiaka ni mshu ni msombe. Roho mbaya. Mtu wa roho mbaya ni mtu wa roho mbaya tu. Kutu hataki mwingine aonekane. Barua ikafika kwa mfalme, akasoma barua. Mfalme akaweka sahihi, auawe na atundikwe yule aliyeshindwa kumheshimu Hamani. Barua ikatembea Susani, ngome yote ikaanguka kwa mikono ya Mordekai. Na hakuna kifo kibaya kuliko kile kifo cha kuagizwa. Heri ufe na hujaambiwa. Ukiambiwa utakufa unakuwa unakufa kabla haijafika. Akasoma, yule asiyemheshimu Hamani imeandikwa kwamba atatundikwa juu ya mti atauawa. Kilichomtosha machozi Mordekai ni kuona sinyati ni ya ule mwenye aliokoa katika kufa. Akaangalia, akasema kama ndio wanadamu hawa, manake ni shida. Anaangalia anasema, niko naona au sioni? Tena kitu cha ajabu ni kwamba hata uawa mwenyewe, lakini Wayahudi wote watauawa kwa sababu ni kabila ya jeuri, watachinjwa wote. Sahihi inawekwa. Haujawahi kuona unaambiwa toa sadaka unatoa, funga unafunga, hubiri unahubiri, saidia mayatima unasaidia mayatima, lakini mateso yako iko pale pale tu. Dharau zinainuka na mwele mateso yako Mungu sinyatire ya Mungu. Labda hujanisikia. Hakuna mateso mwenye haki atapata bila Mungu kuweka sinyatire. Hakuna. Siku zote Ayubu alitembea na shetani, lakini shetani hana nguvu ya kumgusa bila Mungu kuweka sinyatire. Barua zinatembea, Hamani anajitukuza, Mordekai ataua. Mordekai anaangalia, hakupewa kiatu, hakupewa nyumba. Sasa kitu cha ajabu ni mauti inakuja. Kumbe Mordekai aliandikwa mkitabu cha ukumbusho. Niko naambia mtu mmoja kwamba tukikaa katika maandiko tutavuta maandiko. Ina maana kwamba Tuikaa ndani ya kitabu cha ukumbusho, tutafuta maandiko ambayo Hamani yameandikwa kwa ajili yetu. Kuna maandiko ya laana juu yako, kuna maandiko ya kifo juu yako. Ukikaa katika neno la Bwana, hii maandiko nakaa ndani itafuta maandiko ya laana. Mordekai alikuwa analia, kumbe ajue kwamba jina. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mtu anaweza kuambia apostle, tangu nimeanza kutumikia Mungu siyafurahi. Kuna watu wa aina hiyo. Unajitahidi cha kumi unaleta kanisani, maombi unaifanya kila aina, lakini hauendelei, uko pale pale. Kitu cha ajabu ni kuona unaomba na wanaanza kudharau, kukutungia uongo, mpaka unasema hata singeokoka kama inakuwa namna hii, na roho yako inakata tamaa. Na kuja kuambia kama nabii wa Mungu aliye hai, jina lako limeandikwa ndani ya kitabu cha ukumbusho, na ukiandikwa mkitabu cha ukumbusho itakupeleka kuingia mkitabu cha uzima. Kwani jinsi aliandikwa mkitabu cha ukumbusho Mordekai, ikamwepusha na mauti mpaka ikampeleka kwenye uzima. Kwani maandiko nasema matendo yako itakutangulia. Niulizie ndugu yako tena, umeandikwa wapi? Muulize namna hii. Listen. Habari za kukuambia utakufa. Tunajua sida ndio magonjwa ya kwanza ya hovyo. Diabetes inaishinda. Lakini ina historia mbaya. Sida unaweza kuishi nao miaka 30, 40. Utaishi tu. Lakini ile habari yayo, historia. Ukishakuwa unakuwa sema ndakufa, ndakufa, ndakufa. Mungu anakuambia utapona, utapona, utapona. Roho iko inakwambia mwingine alikufa, mwingine alikufa, mwingine alikufa. Kitu kibaya ni kujua kama ndakufa. Na ile shida wewe unayo, kuna maelfu wanayo. Na walishaka sahau kama wanayo. Wanaendelea kuishi. Kanser, kuna watu wanayo. Lakini ile jina tu ya kansa, roho inaanza pupa. Ndakufa, ndakufa, ndakufa. Binti mmoja alikuwa mnene kiasi kikubwa sana. Kama angelikuwa TV ingelikuwa 90 pusi mnene. Na alikuwa na miaka 16. Kwa hiyo jamaa iliangalia hakuna gisi ya gonde. Wakampeleka hospitalini wakapima kila kitu, mwili iko sawa sawa, lakini kugonda hakuna. Daktari akamwambia acha niwaambie, nimwambie ana ukimwi na ana kansa. Una ukimwi na kansa. Siku tatu ilikuwa nyingi. Akapwaya. Akaishi. Habari ilikuwa ndakufa ndakufa, kumbe hana ukimwi. Hana kansa. Walio na Mungu wana afya hata kama habari wanazoambiwa ni zibaya. Kwani hawaishi kwa ajili ya afya njema, wanaishi kwa ajili ya Mungu peke yake. Afya inaweza kataa, lakini Mungu anawapatia nguvu saa zote, na waliofikiriwa wana afya wanakufa mbele yako, wanazikwa na unazeeka na unapona. Kwani ndani ya Yesu matumaini ya kufanywa upya ikingali mpaka leo. Wamwizi wakiingia mnyumba ya mtu, nilielewa kile kitu, wanavyovibeba havisumbui, lakini hali watakaoiacha nyumbani, ile hali ya kujua watakuya tena, ile hali iko mbaya, inakusukuma unahama bila kuwaza. Sasa unajua wakija ndahamishwa, na ukisikia pusi napita unafikiri ndio wale, unaamuka tena, kwa sababu unajua mara ya kwanza wanakuja, mwizi akikuingilia mnyumba anaweka bunduki hapa. Acha nikwambie kwamba unakuwa umeshafika mbingu, unamwona Yesu kwa mkono wa kuume, hauko tena, unasema nitakufa. Na Mordekai alikuwa vile, walikuwa wanaamuka manyumba wanatembeleana, mulamuka namna gani pa tutakufa, tutakufa. Yuko naangalia dati na we shebote, tutakufa. Unakutana watoto wanacheza barabara, ujua huna akili, unatomboka. Mungu mfuraha jua muna akili. Tarehe fulani ikienea tutakufa. Mnapiga kengele ya kwenda kusanyika kwa maombi, twende tuombe. Na tuombe.
Na tusiombe, tutakufa. Sima hii unawe, sitanawa, mwili taoza, tutakufa. Kwa hiyo upande huo ya Wayahudi pakawa giza, na aliyeleta tatizo ni kiburi ya Mordekai. Kiburi. Nafikiri watu wakaanza kumuuliza, kwa nini haukupiga magoti? Anasema siwezi. Mungu anabaki Mungu kwangu. Kama kufa niko tayari. Sasa uangalie. Wakati amani iko na hii mipango, Mordekai maulizo iko mingi sana. Je, mfalme? Je, Esther? Paka namna gani natokea namna hii? Hawanikumbuke. Paka tukufe. Akaandika barua ya kwanza kwa Esther. Haikuwa na mafanikio ile barua. Kwa sura 4 akamwambia Esther, usifikiri kwamba tukikufa sisi wewe utapona. Hata wewe ni Myahudi. Usipotuokoa kwa nyakati hizi, Mungu atafungua njia nyingine. Mungu atafungua pale fasi unategemea. Mungu atafungua njia nyingine. Mungu atafungua pale akili zako ziliishia. Mungu atafungua njia nyingine. Hakumwambia Esther wewe ndio Alfa na Omega. Hapana, usipotuokoa. Acha nikwambie, andeoro ya ile njia unawaziaka, Mungu yuko na njia nyingine. Ndio maana Mordekai alimwambia kwamba wewe usiposimama kwa wakati hii, Bwana atafungua njia nyingine. Kuna njia nyingine ya kupata nyumba kuliko urithi ya baba yako. Kuna njia nyingine ya kuolewa zaidi ya ule mtu unayemfikiria. Kuna njia nyingine ya uponyaji zaidi ya zile dawa unazoziwazia. Kuna njia nyingine ya kupendewa zaidi ya mtu unayemfikiria. Unapomtegemea Bwana hakuna njia moja, kuna njia nyingine. Kuna njia nyingine ya Jehova Nisi kupenya zaidi ya akili ya wanadamu. Usipotuokoa kwa wakati hii, Bwana atafungua njia nyingine. Kuna wakati uzito ambao hata ukimpigia mtu simu haipokee, hata ukimwita mtu uliyemsaidia akusaidie, mpaka unajiuliza wakati hii nani atasimama na kuja kuambia kama nabii wa Bwana kwamba Mungu atafungua njia nyingine. Kama diploma yako ilishindwa, Mungu atafungua njia nyingine. Kama bote yako ilishakatala, Bwana atafungua njia nyingine. Na akataka ingie kwenye mafungo kuomba. Esther akatangaza mafungo. Haikuwa mafungo ya Esther ilisaidia taifa la Mordekai, ilikuwa kuwekwa ndani ya kitabu cha ukumbusho. Zipo njia ambazo ukiziangalia unasema ni hapa akili zangu zilikuwa, ni hapa mawazo yangu ilikuwa. Sasa ile njia inafungwa, inafungwa, lakini Mungu hajafungua, atafungua njia nyingine. Ingelikuwa tuliwategemea watu sana kama hatuko pale tulipo leo. Mara mingi njia unayofikiria haisaidii, lakini kuna njia zingine Mungu anazifungua, na zikifika unajiuliza hii njia inatoka wapi? Walilala wakilia usiku, walijua kesho ikienea kufa nitakufa. Na acha uangalie Biblia, hata kama waliomba siku tatu, hata kama Esther alienda kule kwa mfalme, lakini kwa sura 6 Hamani akaja na msalaba yake kutundika Mordekai. Mordekai angana lamkia kukazi, hata kama atakufa bado anakuja tu. Anakaa pale kumlango, anaona Hamani anakuja na msalaba. Anakuja na kanzu nyeusi ya kutundika. Kumbe alikuwa anapanga mtundike lendi, mfano kesho. Hii dimanche mfalme akakosa usingizi. Kuko mtu ambaye mbingu haitasinzia kwa ajili yake. Mfalme akakosa usingizi. Mfalme hajui kinachoendelea. Anajua kwa nini nakosa usingizi? Hata mfalme Dario wakati wa Daniel alikosa usingizi. Kuna kazi ulizozifanya kwa ajili ya Yesu, wanadamu wakazidharau, lakini Mungu atasinzia. Mungu atakosa usingizi kwa ajili yako. Na Biblia yangu inasema mfalme alipokosa usingizi akaita watu wake akawaambia, sisinzii, sijui kwa nini. Nafikiri waimbaji waliimba alale, kwani wafalme walikuwa na waimbaji wa kuwaimbia hata Sulemani. Usingizi haukuje. Mpaka akawaambia hivi, mimi nakosa vya kufanya, nileteeni kitabu basi cha ukumbusho nisome.
Niletee kitabu nikiangalie. Na ukisoma Biblia yako vizuri, alipoanza kufungula kitabu akafikia kushapitre ya Mordekai. Mungu afikie kushapitre yako tarehe ya leo. Aone ile milima yenye ulikuwa unapanda usiku na mchana. Aone mara ngapi ulisaidia wahubiri wa habari njema. Aone mara ngapi ulikwenda hospitalini kuangalia waliogonjwa. Mungu afikie kushapitre. Weka mkono juu, mwambie Baba, fungua kitabu. Fungua. Zarau za maadui zikipita usiongee mingi, mwambie Baba, angalia kitabu. Uko kushapitre ya nani? Unakawia kushapitre ya nani? Angalia shapitre yangu na mie. Kuna mtu mwenye Mungu akifungula kitabu kwa ajili yake tarehe ya leo, maisha yake yanabadilika kesho. Na Biblia yangu inasema akafungua kitabu akaona Mordekai. Akaita watu akawaambia, mkuje tuongee kidogo. Sasa mimi naona hapa jina ya mtu mwana anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai tulimtendea nini aliponiokoa? Wakamwambia hata vazi la kuvaa haukumpatia. Sasa magumu ni kwamba Haman aliandika kitabu ya kuua Wayahudi, akaandika kibarua lakini hakuweka jina ya Mordekai. Kumbe neema ni kwamba jina ya Mordekai iko mkitabu ya ukumbusho, na Hamani ya kujua kama mbele amwandike mlaana ashakatangulia mkitabu ya ukumbusho zamani. Adui yako mabaya yake haitatimia juu yako, na itabiri nikiitangaza kwamba ile mabaya maadui iwarudilie wenyewe. Mungu akifungua kitabu cha ukumbusho utashangaa. Kisha akawaambia, kama hatukumtendea mema huyu Mordekai, maana hatuna dhamiri. Ningeambia mfalme, uko na dhamiri, lakini haungi mtendea kwa ile wakati yenye hana shida. Kuna wakati miujiza ikifika, inafika kwa wakati inayohitajika. Mungu hakushindwa kukubariki, hakushindwa kukuinua. Alichunga wakati yenye utaheshimiwa mbele ya maadui zako. Kwani maandiko nasema atakutengenezea meza mbele ya maadui. Wakati yenye hauna maadui, meza itengenezwe. Lazima maadui wawe, wakukudharau wawe, ili Bwana atengeneze meza. Ulipotaka kuinuliwa, haukuinuliwa kwa maana maadui walikuwa bado hawako. Kila muujiza ikifika inakuja kwa wakati unaofaa. Huna maombi mingi leo isipokuwa kumwambia Bwana, fungua kitabu. Pastor hawezi kulipa kitu ulichokifanya kwa ajili yake. Hakuna mtu anaweza kulipa, hata apostle fulani hawezi kulipa, kwani hana kitabu cha ukumbusho. Lakini Mungu ambaye namhubiri tarehe ya leo atafungua kitabu kwa ajili ya Jehova Nisi, na ile machozi yako itakauka. Kuna wakati unaanza kukaa unasabia miaka unaomtumikia Mungu mpaka unaona maisha haiendeke kabisa. Unajiuliza, ni Mungu namtumikia au si Mungu? Acha nikwambie, jina lako litaangaliwa. Litaangaliwa. Huna sababu ya kuacha poste yako juu ya Mordekai, juu ya Hamani anataka kuua. Kwani ukisahau poste yako utainuliwa. Biblia inasema vizuri, alipua kwenye mlango, ingalao mauti iliandaliwa juu yake. Kwa mlango alikuwa, hakuacha kenye Mungu alimwambia. Na mfalme akasema, kwa sababu amenitendea hivi, kesho asubuhi Mordekai lazima ainuliwe. Kesho asubuhi. Angalia, kuinuliwa yako haiko tena ya miaka. Kuanzia leo Bwana yuko anakupeleka ndani ya kuinuliwa. Na itabiri nikiitangaza juu ya madhabahu hii yako haitachukua miaka. Kwenye matesi na maadui zako walisimama, kesho asubuhi kuna heshima itafanyika. Na Bible inasema kwamba Musa akamwambia Kora na Dathani, hata kama mnanidharau, kesho asubuhi atajulikana nani mtumishi wa Mungu aliye hai. Acha wewe udharaulike, acha utukaniwe, lakini asubuhi yako ikifika utainuliwa. Kuna kazi ambazo unazifanya makanisa, kesho wanakuita kahaba. Kahaba huyu, mlozi huyu, kazi yake hivi na hivi. Wanakuvunja moyo, kwani mbegu zako zinataka anza kuota sasa. Wanahitaji uzikimbie zile mbegu, matunda ikuliwe na watu wengine. Kwa hiyo Mordekai alijua sitaacha post.
Asubuhi naamka, analamkia mkazi na iko nasema mro, leo ndio siku yangu ya mwisho kwenda mkazi. Leo ndio mwisho. Na yua baada ya leo ni kufa. Lakini hata siku ya kufa anaenda mkazi. Hata maisha yaendeka, usiache njia ya kanisa. Hata maadui wako usiache njia ya maombi. Usiache kazi zako. Uende kama Habakuki useme nitasimama kwa damu yangu, nione Mungu atafanya kitu gani. Na ukisoma Biblia, Hamani akachomoka, akaingia akamwambia, leo nilikuambia, leo inaisha. Na wakati Hamani anaingia, mfalme anasema nani mwenye iko pale kumlango? Akamwambia Mordekai yupo kumlango. Nani anaingia mlupango? Wakasema Hamani anaingia mlupango. Akasema oh, mnitie Hamani niongee naye. Hamani kuja. Akamshika mkono akamwambia Hamani, yule ambaye mfalme anataka kumheshimu anaweza akatendewe nini? Hamani akasema mroho haiko mwingine, ni mie tu. Akasema mfalme, nawaza mtu ambaye anastahili heshima za mfalme, jambo la kwanza avikwe mavazi ya mfalme. Na haiko mavazi ya kawaida, ile anayozoea kuivaa siku zote. Mavazi yenye haikose taji, mavazi ya kifalme na mishipi ya kifalme. Jambo la pili, apewe farasi ya kifalme, aipandie juu yake, na ile farasi nayo ikuwe na taji. Jambo la tatu, atakayemvalisha ile mavazi apige magoti mbele yake, kisha amutembeze munjia kuu ya muji. Iko naambia watu hivi ndivyo atendewe yule ambaye anaheshimika na mfalme. Mfalme akamwambia, unaongea vizuri sana, lisipunguke neno lolote katika yale uliyoyasema. Chukua yale mavazi, chukua ile farasi, chukua ile taji, wende umvike Mordekai mbele ya mlango pale. Biblia yangu iko nasema hakuna kitu Hamani aliongea. Nafikiri alipiga macho akajiuliza, mfalme anajua kama niko naye shida wala ajue. Mfalme akipana oda ni oda. Iko mtu mwatakuheshimia hata kama iko maledike. Mungu atamotorize, atamoblige akuheshimie wewe. Aseme uende vika Mordekai. Sasa Hamani anaanza kusema, ndaanza. Ukizoea kudharau mwenye haki, chunga siku ya kudharaulika. Ukizoea kufanya vita kwa ajili ya mtu Mungu alimuita, chunga siku aibu yako itaonekana hadharani. Naenda kukiri juu ya mtu mmoja, adui yako akuvike heshima tarehe ya leo katika jina la Yesu. Yule mtu ambaye alisema hutaendelea, nimuone ndani ya ndoa yako anaingia na anaimba katika jina la Yesu. Yule mtu alisema hutajenga, nimuone siku anakuhamisha unaanza kujenga. Unajua kuna watu wanafikiri wana maisha yako mu maneno ya kinywa chao, kumbe Mungu iko zaidi ya mawazo ya maadui. Weka mkono juu usema, Mungu fungua kitabu. Dharau inatosha sasa. Aibu inatosha. Mungu haiko tu kukumbuka dhambi zetu, hata matendo yetu mema pia Mungu anaikumbuka. Kwani maandiko yanasema Mungu si mzalimu asahau kazi zetu. Pamoja na madhaifu tulio nayo, kuna kazi tunamfanyia, kuna vitu tunafanya kwa ajili yake, kuna watu waliokoka kwa ajili yetu. Kama Mungu alikumbuka kwa ajili ya Samson, hawezi acha kumbuka kwa ajili yako wewe. Sometime usimwambie Mungu vitu vingine, mwambie Baba, kumbuka hata kitu kimoja. Kumbuka. Wanadamu hawawezi wakakumbuke. Kumbuka hata moja. Mordekai yupo pale, akaona Hamani anachomoka na farasi nyeupe. Akasema, mro, kufa sasa hii inafika. Akaona Mordekai, akaona Hamani anamwambia, haiko vya kukufa, tunaweza sameana. Nafikiri kulikuwa askari kumwambia haiko, akwambia muongee.
Haiko vya kuongea. Valisha. Mungu iko naondoa aibu kwa maisha yako asubuhi ya leo. Haiko vitu vya kuongea. Wakatosha ile mavazi alikuwa anavaa, wakamuvika vazi ya kifalme. Kavaa vazi ya kifalme. Ile farasi nyeupe kaje ya kifalme iko na korona. Wakamwambia panda juu ya hii farasi. Kaweka mguu akapanda, iko nasema muro. Njoo nakufaa hivi. Mungu atakutendea kitu kenye ulikuwa hautazamie tena. Kenye ulikuwa hauwazie. Hivi njoo wanakufaka au njoo fasi ya kutundikana huko. Kapanda juu ya farasi, kisha Haman akashuka umagoti. Akamwambia hivi ndivyo atendewe yule mfalme anayemheshimu. Ni mwaka ambao utapigiwa magoti. Watu wataleta magoti kwako. Hata hawana dhamiri, Mungu atawakamata. Na utaona kile kikombe cha dharau Bwana anakiondoa. Akamata farasi, asema akapita njia kuu, njia kuu manake barabara kuu ya mji. Hamani kunalalamika. Hivi ndivyo atendewe yule mfalme anayemheshimu. Hivi ndivyo hata Wayahudi wanaanza angalia shefu wao na adui yao barabara, wanaanza ulizana, njoo seremonia kwenda kufa hii au acha nikwambie, yule atakayeshinda atavikwa taji la uzima, wala hakuna mauti ambao maadui wanafanya juu yako itafanikiwa. Niko naingia mulimwengu wa kiroho, naingia mnyumba ya mmenizia mwenye kuna prepare serke yako, naipasua tarehe ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nasafiri katika ngazi ya kiroho, naingia mnyumba ya mfumo kwenye foto yako ilipelekewaka, nikiipasua tarehe ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naingia mnyumba ya mchawi kwenye picha yako ilionekana mkio, wakasema kufa yake inafika. Na pasula ile kioo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza juu ya madhabahu hii, yule aliyesubiri kusikia habari yako mbaya ataona heshima yako kwenye Facebook, ataiona kwenye WhatsApp, ataiona YouTube, na atajiuliza ni yeye wala iko yeye. Na wote watakapoiona watasema hivi ndivyo anastahili atendewe yule Mungu anayemheshimisha. Tunaweza onekana maskini, lakini jina zimeandikwa ndani ya kitabu cha ukumbusho, na Bwana akifungua tarehe ya leo, maisha itabadilika. Bwana atafungua njia nyingine. Mtu mmoja aseme amen. Hata kama that is very deep. Hata kama Esther angeinua Mordekai, hangempatia mavazi ya kifalme. Hata kama mfalme angependa ainue Mordekai, hangempatia mavazi ya kifalme. Lakini adui yake akawa mlango ya kumvalisha mavazi ya kifalme. Mungu ndio anajua njia gani atakuinua ndani. Haiko ile nyeuko unafikiria. Unategemea mtu akurekompense, unategemea rekompense yake aienee mabesoin zako. Lakini Bwana akisema afungule maisha yako leo, mpaka maadui wako watajiuliza, ikakuaje akabarikiwa, ikakuaje akajenga, ikakuaje akafanya harusi, ikakuaje akainuliwa. Itashangaza akili zao, kwani baraka zitakuja kwa njia yenye hata we mwenyewe ulikuwa hauwazie. Alizani atainuliwa juu ya Esther, kumbe atainuliwa juu ya Hamani. Adui yako ni mlango ya kuinuliwa kwako. Wale wanaokudharau wako na kuforshe, wako wanakuinua. Kadiri unadharaulika mingi, kadiri hekima yako inaongezeka. Siku Bwana atakuinua, anatokea munjia yenye ulikuwa hauwazii. Sometimes it's too hard to understand. Wakati mwingine ni vigumu kuelewa. Hauelewi kipindi huko unapitia. Mpaka unaanza kuuliza wa manabii, Mungu ananijua wala hanijui. Wakati mwingine unadharaulika na manabii wanakudanganya. Acha nikwambie, jina lako limeandikwa mahali fulani.
Na pale kwenye ile jina iko, Bwana akiisoma leo, maisha inabadilika. Sijaona mtu alianza na Mungu na akadharaulika milele, sijaona. Kuna kile kipindi cha kudharaulika, kile kipindi cha ukataliwa, lakini Mungu akifungua. Namuona mtu anaitwa Samson. Delila anafikiri anamaliza, anamlaza kwenye kwise zake, anaangalia huyu mtu afae, nipe siri za moyo wako. Alikuwa anafikiri anampenda mpaka akajifungua kwake, kumbe ni adui wa maisha yake. Mpaka mtu ajifungue kwako, manake anategemea, anakuamini sana. Akamwambia, unaona zile nywele Delila, toka kuzaliwa hazijanyolewa tangu mpaka sasa. Ukizinyoa nguvu zitaisha. Akachukua wembe wakanyola nywele ya Samson. Akamwambia, Wafilistini wako juu yako. Akasema aamuke kama anavyoamuka kila siku. Kumbe nguvu zilimwacha. Wafilistini wakaingia, wakamshika Samson, wakamata chuma wakatia kwenye moto, zikaivya nyekundu, wakaingiza mumacho. Iko nasema, mro Delila, nilijitoa kwako mpaka nikasahau familia. Aliacha jamaa yake akaenda ishi kwao na Delila. Leo natobola macho tena, naitoboa na chuma ya moto. Macho kaanguka, ya kwanza ikaanguka, ya pili ikaanguka. Wakamfunga kamba. Kwa hiyo Samsoni akawekwa mgereza ine. Gereza ya kwanza ilikuwa ya kamba, gereza ya pili ni ya macho. Hata mnamfungua ataenda wapi? Anafungwa. Gereza ya tatu ni fasi ambapo ataenda kumweka akufie kule. Alafu gereza yake ya nne ilikuwa katika kujihukumu mwenyewe. Ikatokea namna gani nifanye mambo kama haya? Aliishi kifungo kilichomsumbua sana na akaenda gerezani. Wafilistini wakaona adui anakufa. Delila akafurahi. Habari ya mtumishi Samson, haiko mtumishi ule, nishatobola macho, saa hii iko mgereza. Hakujua kama Mungu aachake walio wake. Hakujua kama kuna kitabu cha ukumbusho. Hakujua kwamba anaweka taifa yake muhasara. Hakujua hivi. Alifurahi kama miezi ngapi iko napiga kifua. Mnaziri gani mwenye alikuwa nakia mwangu kila siku nikamtobola macho akakufa. Saa hii iko gerezani na anaandaa kuuawa siku fulani. Ndivyo alivyofanyiwa Samson. Kumbe asili ya nguvu ya Samson haikukuwa ndani ya macho. Kumbe asili ya nguvu ya Samson haikukuwa ndani ya nywele, ilikuwa juu ya kichwa. Walisahau wakakata nywele wakaacha kichwa. Hawakujua kama wakiacha kichwa nywele inaweza ota tena. Ndipo Paulo anasema Yesu ni kichwa ya kanisa. Asili yako haiko pesa, asili yako haiko buyana. Hata pesa zikiisha, kama kichwa ilibakia, pesa zitaota tena. Hata marafiki wakuache, kama kichwa ilibakia, zitaota tena. Hata kapitale yako inaisha, kama etwale libakia, zitaota tena. Walinyola kichwa ya Samson, walinyola nywele ya Samson, wakasahau kichwa. Ukisoma 16:22 ya Waamuzi, aseme nywele za kichwa zake zikaanza kuota tena. Wakamchukua Samson, wakamleta ndani ya sinagogi ya Dagon, wakasema leo ni siku ya kutundika huyu pumbafu. Kuja hapa. Wakaweka miziki ya kusifu Dagon, ya kutukana Mungu wa Israeli. Samsoni akasikia miziki akasema, hii miziki ya makufuru. Namna gani wamtukane Mungu kabisa kwa ajili yangu, kwa ajili ya madhaifu yangu. Walipoendelea kuimba zile nyimbo, akamwambia asimame acheze. Mnaziri wa Mungu aliyeitwa na Mungu sikutane munganda. Uko na nyimbo ya Fally. Unatoka kwenye maabudu Unaanza kumkufuru Mungu bila kujua, na hasira ya unaziri ikajaa Samsoni. Samsoni akasikia no, no, siwezi pitia kipindi kama hiki. Bible nasema akagusa pembeni yake, akasikia kulikuwa kakijana kamoja. Akamwambia, frere, nipeleke kwenye nguzo mbili ya hii nyumba iko. Alijua mimi sina macho, lakini wewe uko na macho. Nipeleke kwenye nguzo mbili ya hii nyumba. Kale ka jeune homme kakamkamata. Sijui kalitoka wapi. Katika mateso yako ule kijana hawezi kosa, anakuwaka tu. Kwa Samsoni alionekana, mtanuri ya moto alionekana, siku ya mikate alionekana, na hata leo Yesu anaonekana pale katikati yako. We hauna macho, lakini yeye iko na macho. Akukupeleka kwenye nguvu ya maombi, iko na neno iko, ili upate ushindi ya maisha yako. Akamsogeza, aseme Samsoni akafungua mkono wa kwanza, akafungua mkono wa pili, ile macho ikatoka machozi. Akaambia, Baba, nitumie kwa mara hii tu, kumbuka. Mungu ambaye anazoea kukumbuka wachaguliwa. Mungu anazoea kuangalia waliodharaulika kwa ajili yake, waliotoa sadaka na kuhubiri na kuimba kwa ajili yake. Bwana akasema siwezi muacha Samsoni, ingalao shida aliyoipitia. Ndipo nguvu zikamjia mara saba zaidi ya mbele. Akakamata ile nguzo akaitikisa, akakamata nyumba ikaanguka. Aseme ile siku watu wanaume 3,000, baprince ba Filistin wakubwa wote wa ile taifa, Dagoni sanamu ikaanguka, wote wakafa, kwa maana Mungu anazoea kukumbuka walio wake. Na alikufa mikono iko hivi. Akatabiri kwamba Samsoni wa kweli Yesu naye msalabani atakufa mikono iko hivi. Kama Samsoni alikuwa traina mwanamke, Yesu naye atakuwa traina kanisa, wale ambao walimtoa kwenda, kwa maana alifunua siri yake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Acha nikwambie kwamba usiconclure juu ya mateso ya mwanadamu, mwenye iko na conclusion ni Mungu peke yake. Usiweke nukta juu ya kuona mtu jinsi alivyo. Nyuma ya ile maisha bado maisha inaweza endelea. Mtu mmoja asimame aweke mikono juu. Namwambie Yesu asubuhi ya leo, kumbuka. Shemasi angelifunga mlango. Uangalie nini utamkumbusha tarehe ya leo. Mara ngapi ulijiacha njaa ukafunga na kuomba? Mara ngapi ulifagia kanisa? Mara ngapi ulitoa sadaka? Watu wakakushota vidole wakasema huyu hapa ni kahaba, huyu hapa ni mlozi, huyu kazi yake ni hiki na hiki. Ukasaraulika hata na watu wa chini yako. Leo uambie Jehova, leo mwambie Baba, kumbuka nilivyotembea mbele zako. Mikono mbili iwe juu. Mwambie afungue kile kitabu. Mwambie afungue kile kitabu. Katika ile maombi yako mna nguvu. Muko nguvu tarehe ya leo. Watumishi wa Mungu waingie kwa mkutano, kuna nguvu za Mungu zitawatembelea watu tarehe ya leo. Usiimbe na mwimbaji, omba na moyo wako. Mwambie Jehova, mpaka wakati gani utabadilisha hii maisha? Mpaka siku gani utanipa historia mpya? Mpaka wakati gani utaniheshimisha mbele ya watesi wangu? Mpaka wakati gani, e Bwana,
Losambo na ngai Yawe yanola ye, kolela na ngai Nkolo oyoka ye,
utanipa jina mpya? Jusqu'à quand, Seigneur?
naza kosenga ngai loboko na yo zala na ngai, Balimite na ngai ekweya ye, makambo ebongwana ye, ebongwana ye, nalonga ye. Nzambe nalola ye, nalonga ye.
Jusqu'à quand, Seigneur?
Ngai nalonga ye, Nzambe na alliance nalonga ye. Ngai nalonga ye. Eleki nga mayele, esali nga kobanga, nga nakende ko wapi, nazongi na liziba esika nazwaka makasi, esika nazongaka ya sika.
Jusqu'à quand, Seigneur?
Kanga ekuke ya Satana na bomoi na nga etelema e Yahweh.
Mpaka wakati gani, Baba? Rekebo shaka yanda rakabe shekeke derebo shaka.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Eyano na mituna na ngai, Yoshua Rabuni anolanga.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumwalika yule aliyekuita.
Alisa ngai papa, lolenge nasengeli kobondelaka yo mpo naningisa kiti ya bokonzi na yo.
Endelea kumtendea yule aliyekuita. Neema ya Bwana iko inatembea, moto iko inatembea, uwezo iko inatembea, ishara iko inatembea.
Yaya Yoshua Rabuni anolanga.
Rekebo shaka yaka bashaka.
Lolenge nini papa, losambo nini nasala ngai, nafukama na telema nalala ye.
Kumbuka Baba.
Yaya Yoshua Rabuni anolanga.
Nasikia neema inaongezeka.
Na babe baretraite, nalembi te Yesu kobelela yo. Na baveye baretraite ngai, nalembi te Yesu kobelela yo.
Jusqu'à quand, Seigneur? Jusqu'à quand, Seigneur? Wale walio chini mashemasi washughulikie.
Losambo nini ngai nasali te, nalembi te Yesu kobelela yo. Sacrifice nini ngai nasali te, nalembi te Yesu kobelela yo. Kombo nini ngai nakotanga ye mpo naningisa kiti na yo.
Mpaka siku gani, Baba?
Losambo nini ngai oyo nasala ngai mpo namona loboko na yo.
Losambo nini ngai nasala?
Eh, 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 Rabuni.
Mara ngapi ulijiima?
Hey,
Mara ngapi ulijiima kila kitu?